Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amemkabidhi Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT Meja Jenerali Rajab Mabele tuzo ya ushindi wa jumla wa maonyesho ya wakulima Nanenane mwaka 2024 yaliyofanyika kitaifa viwanja vya Nzuguni Dodoma. Akizungumza baada ya kupata tuzo hiyo, Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT Meja Jenerali Rajab Mabele amesema kuwa ushindi walioupata katika maonyesho ya kilimo, mifugo na uvuvi umetokana na kutekeleza shughuli hizo kila wakati. Amesema hakuna ushindi unaopatikana bila bidii na kuwa JKT imekuwa ikifanya juhudi katika sekta hizo. Hii ni Global TV, jina langu ni Onesimo Sangalali.
Sisi tupo kwa kudumu, hatufanyi kile kwamba tunakuja tu wakati wa maonyesho afu baadaye tunaondoka. Kwa hiyo ushindi wowote, ukisikia mtu ameshinda, awe ni mwanafunzi, kuna bidii amefanya, yaani alijibidiisha sana kusoma ndiye akafanya vizuri kwenye masomo. Kwa hiyo na sisi katika eneo hili kwenye maonyesho haya hasa ya Nane Nane haya ya kilimo, mifugo na uvuvi, hili jambo tunalichukulia kwamba tumelipa umuhimu wake kwa namna ya pekee. Kwa hiyo tunafanya tumedhamiria kufanya kwamba tuhakikishe kwamba tunapata. Kwa hiyo huwa tunafanya tukitegemea kwamba tunakwenda kushindana na wengine. Kwa hiyo ndio maana mnatuona kwamba, na sio mara ya kwanza. Mwaka jana hayakuwa maonyesho ya kitaifa kwenye eneo hili, lakini hapa katika viwanja hivi vya Nzuguni tulikuwa washindi wa kwanza vile vile. Lakini hata katika kule viwanja vile vya John Mwakangale kule Mbeya tulipata ushindi. Kwa hiyo si kitu cha ajabu kwa Jeshi la Kujenga Taifa kupata ushindi katika maeneo haya ya kilimo na ufugaji pamoja na uvuvi, kwa sababu ndio kazi zetu za msingi tunazozifanya kila siku. Ndio majukumu ya ambayo wanafunzi wetu, vijana wetu wanajifunza kila siku. Kwa hiyo na sisi ndio eneo ambalo tumeliwekea kipaumbele kuhakikisha kwamba tunashinda kila wakati. Kwa hiyo mwaka huu yamefanyika kitaifa hapa, tumekuwa washindi wa kwanza wa jumla kitaifa. Lakini yapo hata kwenye maeneo mengine, ukienda kule Nyamuongoro, kule Nyakabindi tupo, ukienda kule Lindi, kule katika viwanja vile vya pale mjini Lindi, lakini John Mwakangale kule tupo, ukienda Arusha, na najua waandishi wa habari maeneo yote yale mpo na nyinyi kule, mnataka mnauhabarisha umma wa Tanzania kuhusu maonyesho haya Nane Nane katika maeneo yote. Nadhani mtanipa taarifa za huko nako. Kwa hiyo sisi hii ni kazi tumeifanya, ni kazi, sio kwamba ni tunakuwa hapa kwa muda. Kwa hiyo hata siku zote utakuja hapa katika viwanja hivi vya Nane Nane hapa Nzuguni utatukuta tupo kwa mwaka mzima, mpaka maonyesho yajayo mtatukuta tuko hapa hapa. Kwa hiyo ndio kazi tunayoifanya kila siku. Kwa hiyo siri ya ushindi huu ni kwamba tulidhamiria kuifanya hii kazi, tulidhamiria kuhakikisha kwamba tunashinda, na kama nilivyosema hapo awali, hakuna ushindi ambao huwezi kukaa tu nani alafu unasubiri ushindi. Lazima uonyeshe bidii ili uwe mshindi. Kwa hiyo tumeonyesha bidii na ndio maana tumeshinda.
Na pengine kwa asiyefahamu, afande, ni shughuli zipi zinazofanywa na Jeshi la Kujenga Taifa kwenye maonyesho kama haya?
Kwenye maonyesho haya sisi katika kategori zote zile zinazo za kilimo, ufugaji na uvuvi tunashiriki. Ina maana katika kilimo vile vile tunashiriki kuonyesha katika kilimo bora, kwa maana kwamba yale mazao tunayowafundisha vijana ambayo mengi ni mazao ya bustani, mazao ambayo ni ya muda mfupi. Watu unaweza ukafanya kwa muda mfupi then ukavuna na ukapata pesa. Kwa hiyo mazao yale tunayalima kwa kitaalamu katika maeneo haya. Yapo siku zote, na hata mkitaka kuja siku yoyote kuja kununua mazao yale mnapata, tunauza vile tunauza mazao katika eneo hili hili. Kwa hiyo ukija kwenye mifugo vile vile tume display ng'ombe wetu ambao tunawafuga katika maeneo yetu mbalimbali hapa katika hili eneo. Lakini ukija katika eneo la ufugaji na la uvuvi vile vile tume display samaki ambao tunawafuga katika vikosi vyetu.
Tuna teknolojia au nani inaitwa sumaponic, ufugaji wa samaki kwenye matenki. Ni teknolojia ambayo tumeianzisha sisi SUMA JKT, na wengine sasa hivi wanaanza kuikopi kopi, lakini sehemu kubwa katika nchi hii tumeianzisha sisi. Ni eneo ambalo lilifanyiwa utafiti na vijana wa jeshi wa JKT, wakaweza kuhakikisha kwamba wakalianzisha. Tumeipeleka hiyo teknolojia katika maeneo mbalimbali, watu wamekuja, tumewafungia mifumo ile. Kwa hiyo sasa hivi imesambaa sana, wale samaki wanafugwa kwenye matenki. Lakini hata ukienda katika maeneo mengine, ziko teknolojia nyingine ambazo hatukuweza kuzileta hapa, lakini ukitembelea katika vikosi vya Jeshi la Kujenga Taifa unaweza ukakutana navyo. Tunafuga samaki kwenye matenki makubwa. Ukienda kule katika kikosi cha Chita, samaki wanafugwa katika matenki makubwa kwa kusapotiwa na maji ambayo yanatiririka kutoka katika milima ile ya Udzungwa. Maji yanapita, yanaingia kwenye matenki, yanatoka. Kwa hiyo tunapata pale pale kunafuga samaki, lakini hapa hapo tunapata mbolea inayotokana na samaki kwenda kwenye mashamba yetu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.